Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ulillah wa sallim allahumma kathira ila yaumi liqa'illah, amma ba'd. Kwanza napenda nimwambie mke wangu asiye na wasiwasi, ni mzima, yuko hapa kwa sababu anajua nimetoka nyumbani naumwa, na ndio maana nimetoka toka, tumbo langu si zuri. Sasa kula anaweza kuwa na wasiwasi kwamba huyu jamaa vipi, mzima.
Sallu ala rasulillah.
Lakini pili, naomba pia radhi, nimekatakata sana kutoka kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila sababu ya dharura, huwa sio adabu. Kwenye kikazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si adabu kutoka kama huna dharura, au kukata utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kushughulikia kitu kingine. Imamu Malik rahmatullahi alayhi akiwa anafundisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliumwa na nge mara 16. Wanafunzi wakamwona amebadilika, amekuwa mwekundu, mpaka mwisho wa darsa wamemaliza, wamefunga, anawaambia waje kumwangalia mgongoni, wanakuta nge na kamuuma mara 16. Wakamwambia, kwa nini ulipokuwa unaumwa hukuacha? Akasema haikuwa inafaa kuacha hadithi za Mtume swalla sallam kushughulikia jambo jingine. Ashifa bi taarifi huquqi Mustafa, kitabu hicho utapata maelezo. Kwa hiyo nimetoka toka sana, lakini kwa dharura, sababu ningekaa hapa ningeharibu zaidi. Ukipewa kutoa hadhi mwisho, mara nyingi huwa ni shida sana, na hasa wanapopatikana wazungumzaji kama hawa, huwa inakuwa ni shida. Sheikh Ismail amezungumzia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna nabii, katika aya ngumu kuzitafsiri ni katika aya ngumu sana kwenye Qur'ani kuzitafsiri ni hii, pamoja na kwamba ukiona maweko yake kwa dhahiri si inna Allaha wa malaikatahu, sinajulikana yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu. Hakuna katika aya ngumu kwenye Qur'ani kuna aya ngumu kama hizi alizokuwa anasoma Sheikh Muhammad Al-Hawadhi, ni aya ngumu hizi. Wenzetu wa zamani zilikuwa zikisomwa hizo wanazimia, yaani zikitajwa habari za pepo watu huzimia, na ikitajwa moto huzimia, kwa sababu ikitajwa pepo wanajua nitaingiaje, na ikitajwa moto wanajua nitaokokaje, wanazimia kabisa. Mmoja akiwa ni Umar bin Khattab radhiallahu, wanazimia. Sasa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ni aya kataja, lakini ngumu sana. Hii ni aya ya maulidi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya maulidi yeye mwenyewe, na aliposema kwamba mbona ikusema inna Allaha wa inna malaikatahu, haiwezi kuja hivyo, haiwezi kuja hivyo. Ikija hivyo itakuwa Mungu hafanyi kwa mtume wake chochote kile. Kwa hiyo ni aya ngumu sana, lakini ukiona ni aya muujiza, soma Qur'ani yote, huwezi kukuta ya ayyuhalladhina amanu inaanzia kati. Soma Qur'ani nzima, ya ayyuhalladhina amanu inaanza mwanzo wa nini? Mwanzo wa aya. Lakini aya hii peke yake ndiyo imeanza ya ayyuhalladhina amanu sehemu gani? Katikati.
Ni muujiza kweli kweli. Alafu kuna inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakusema yusalluna wa yusallimuna. Kul ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Ni ngumu pale pale ipo kwa Mwenyezi Mungu, pale ipo yusalluna wa yusallimuna, pale pale ipo, lakini haikutajwa. Kwa hiyo hapa sisi ukisikia hivi unakuwa kakutoa, yani kwenye wadhi wako ule anakutoa, anakupa kitu kingine kipya. Lakini kul innama ana basharun mithlukum, simple tu, tunaona simple, mimi ni mtu mithlukum. Mathalu, kuna mathalu kamilu, kuna mathalu dhahiru, kuna mathalu tashbihi. Ni mfano gani? Ni kamilu, ni dhahiri, ni tashbihi, na ziko nyingi. Kwa hiyo ni vitu vya namna. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi ni mathalu, lakini sio mathalu dhahiri wala sio mathalu tashbihi, ni mathalu kamilun. Sasa ukienda katika kujua kamilu zinakuwaje, ndio utajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam si kitu cha kawaida. Na pia kuonyesha Mtume sio kitu cha kawaida, nimeleta hizi karatasi. Hizi karatasi nimezileta Barazanji tunaisoma hii, Sayyidina Jaafar ameandika kwa mukhtasar, lakini ukisoma hiyo Barzanji kwa urefu unaweza kuwa kila siku beti moja ukieleza uwezi kuimaliza beti moja. Sasa tusome kwenye karatasi hizi, ni mlango wa tatu, ni mlango wa tatu. Wanudiya fi samawati wal ardh. Tumesoma hapa eh? Si ndio mlango umeisha sasa hivi? Yaani kama Sheikh Muhammad yuko unaniwangia hivi. Unaweka mlango wa tatu na mimi wadhi wangu ni mlango wa tatu. Wanudiya fi samawati wal ardi binini bihamliha, alafu lianwarihi dhatiha. Na Sheikh Melo anaweza kueleza hizo aina za nuru. Nuru zina aina zaidi ya 13. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na nuru zote. Zote hizo alikuwa nazo.
Sallu ala rasulillah.
Zote alikuwa nazo. Ndio ile Bi Halima alipokuwa anakwenda amekosa mtoto wa kunyonyesha, akaambia hebu nenda nyumba ile pale kuna mtoto, lakini sidhani kama watawapeni mtoto wao, wale ni maskini mno, wale hawana chochote. Kwa Bi Halima akamwambia mumewe, kuna wanasema mtoto nyumba ile, na ni jioni hiyo. Walipoenda mle ndani kumwambia mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bi Amina, akaambia ni kweli mimi nina mtoto, lakini sasa siwezi kumpa mtu anionyeshe kwa sababu sina malipo ya kufanyaje ya kumlipa. Bi Halima akatoka kana mwambia mume wake, bana, ni kweli zile habari tumeambiwa kuna mtoto, lakini maisha yao hawezi kutuajiri. Unasemaje? Akasema nenda kwanza kamuone mtoto mwenyewe basi. Alikutana na moja kati ya nuru za Mtume Muhammad pale. Kwa hiyo Mtume si kitu cha kawaida wala si mtu wa kawaida. Sasa anasema wanudiya fi samawati wal ardi bihamliha. Na Barazanji atakuwa isomwe sana, ni kitabu kikubwa sana. Wamesema wanyama wa ushauri walizungumza, na sisi tunawashukuru akina Sheikh Talib siku hizi mnatuandalia maulidi nzuri, hazina makorokoro, ili tupate kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yule tembo wa Ashabul Fili aliokoka kwa sababu ya utukufu wa Mtume Muhammad, ndio kilichomuokoa yule Abraha. Manake jeshi lote liliuawa lote, aliokoka alikuwa ni tembo peke yake Abraha, na kulikuwa kuna matembo wengi, Abraha peke yake ndio akaokoka. Kwa nini? Kwa sababu babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kufuata ngamia wake, yule tembo aliona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa babu yake na nani? Na Mtume akaifuata, akasujudu na akasema. Swali, alisema maneno gani?
Hivi vitu tunatakiwa tuambiane. Kwa hiyo tusiwe tunaongeza makorokoro mengi, tumpe nafasi Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleze. Yako mengi sana. Sasa tuzungumzie hiyo kwamba tumesema tunazungumzia beti gani? Wanudia fi samawati, ulitolewa ulingano wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake na mama yake, siku ambapo watakutana kimwili, yaani hata siku ambayo zile mbegu za baba kuhama kwenda kwa mama, ile siku ilijulikana. Mnanielewa au mnielewe? Na yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo baba yake atamuingilia mama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuingilia, ile siku ilijulikana.
Allahumma salli.
Yaani zile mbegu zinahama kutoka kwa Abdullahi zinakwenda kwa Bi Amina, ilijulikana. Ndio ikatolewa wanudia fi samawati kwamba jamani, leo sasa jamaa wanafanya mambo.
Sallu ala Taha.
Sijui inaeleweka eh?
Imeweka vizuri sana.
Hiyo imetajwa bihamliha, mimba. Mimba ni kinaya, lakini ni ile siku ambayo Abdullahi anakwenda kutana binani Bi Amina. Tena ilikuwa ni siku ya ajabu. Ilikuwa ni siku ya ajabu kwa sababu tokea mchana kuna vitu vilitokea. Kulikuwa kuna kisima ambacho baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakunywa maji na wazazi wake. Wakitoka kule kuwinda wanafika kwenye kisima wanakunywa maji. Siku hiyo waliyakuta maji yamekuwa ni meupe zaidi ya maziwa.
Allahumma salli.
Wakasema hichi kisima vipi leo? Vipi vipi vipi? Misinywi, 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 misinywi. Wote wakakataa kunywa. Aliyekunywa kwenye maji hayo ni mmoja tu ambaye ni babake Mtume Muhammad. Akasema mimi ngoja kwanza niyaonje. Akayanywa buu. Kuyanywa tu kutia lile funda limeingia, akasema mbona ni matamu zaidi ya asali haya. Akayanywa tena. Imemalizika haja, maji yakarudi vile vile kama yalivyokuwa ya maji.
Sallu ala rasulillah.
Sababu yake kunywa yale maji nini? Yale maji ni kwenda kusukuma zile mbegu zifanyeje? Zitoke. Wewe baba yako na mama yako ilitokea hivi? Maji yashamaliwa huku ya matopeni hivi. Hilo ni darasa mbali. Sawa? Sasa wanudi fi samawati, ulitolewa ulingano. Ulingano ulikuwa ni maneno gani? Na hapa twende taratibu. Kuna sehemu nimeandika ulingano kubeba mimba, mmepaona hapo?
Ndio.
Waqala Sahlu ibn Abdullah Tastari, amesema huyo. Kwanza nitaje kitabu Hii karatasi utaipata kitabu gani? Kuna kitabu ni muhimu sana kuwa nacho kwa sisi watu wa Maulidi, ni muhimu sana. Kinaitwa Tarikhul Khamisi. Tarikhul Khamisi. Unasikia tutaja Hamisi hapo eh? Taja Hamisi. Lile jeshi la Mtume Muhammad, lile jeshi lilikuwa linaitwa Hamisi. Wao sio mchezo. Sasa jina lako linashika nafasi gani kwa Mtume?
Sallu ala rasulillah.
Kitabu kinaitwa Tarikhul Khamisi fi ahwali anfasi nafisi. Fi ahwali anfasi nafsi. Unaandika ni anfasi, lakini kwenye kusomaji si unajua tena wasomaji wako hapo. Lazima useme anfasi nafisi. Hichi ni kitabu cha Al-Imam Sheikh Husaini ibn Muhammadi ibn Hasani Ad-Diyari Bikri.
Juzu la kwanza ni juzu la kwanza ukurasa 337. Kwa ukipata kitabu hicho, ziko mbili ninazo juzu 4. Sasa sijui unaweza kupata juzu 2 kama ambavyo siku hizi wanaunga vitabu, au unaweza kupata juzu zaidi ya hizo. Sijui nimeeleweka eh? Waqala Sa'd ibn Abdullah Tustari, anasema huyo, anasema fima rawahu al-Khatib al-Baghdadi, katika maelezo habari iliyopokelewa na nani? Na Khatib al-Baghdadi. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana huyu, mashekhe hapo wanamjua Sheikh Ismail kwa sababu anakunywa kunywa vitabu, nafikiri ameshakunywa vitabu vyake vingi tu. Mwanachuoni hatari. Fani yoyote ambayo unaijua katika fani za elimu ametunga kitabu. Fani yoyote katika fani ya elimu katunga kitabu. Unaona anasema Al-Hafiz. Anasema lama arada Allah. Tumepaona lama arada Allah, muda alipokuwa ameazimia Mwenyezi Mungu khalqa Muhammadi, kumuumba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tuseme alipotaka fi batni ummihi, anataka kumuingiza kwenye tumbo la nani? La mama yake. Kwa hiyo ndiyo maana wakati ambapo watakutana baba na mama, jamani, tuko pamoja au nakwenda taratibu sana? Ubwabwa si muhimu sana kuliko Mtume Muhammad sasa. Ubwabwa si unasema, unaona Sheikh Ismail amezungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia na vitabu, aliingia na viatu kwenye arshi. Ukiulizwa swali, ni msikiti gani ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuswaliwa na mtu mmoja tu? Kuna msikiti Mwenyezi Mungu kauumba, huo msikiti ataswali mtu mmoja tu. Swali, ni msikiti gani na huyo mtu ni nani? Unaweza kusema, unaweza kubahatisha kusema ni Muhammadu. Ni kweli ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaandaliwa msikiti ambao msikiti huo haswali mtu mwingine isipokuwa yeye. Kwa hiyo alipotaka kuzikutanisha mbegu za baba na nani na mama, tutakwenda taratibu. Historia inasema ilikuwa ni wakati gani? Laila, ulikuwa ni usiku, ndio mambo yalifanyika. Tena ni usiku wa mwezi gani? Rajab. Twende taratibu jamani, tusikimbie kimbie. Sheikh Idrisa, tutakuuliza swali, mtoto wako wa kwanza mimba yake ulitia usiku wa siku gani? Unajua? Sheikh anasema eti haujui wewe usiku wenyewe ulikuwa ni lini. Sheikh Ismail, mtoto wako wa kwanza ulikuwa ni lini? Ule usiku wenyewe ulikuwa ni lini? Ule usiku ambao ilikuwa ni mimba mtoto wako ile usiku. Ilikuwa ni usiku wa siku gani? Au mwezi gani? Sheikh anasema mwezi nakumbuka, lakini siku. Mtume Muhammad anajulikana ule usiku ambao mimba yake imeingia kwenye tumbo la mama yake, ule usiku unafanyaje? Unajulikana.
Sallu ala rasulillah.
Allah. Ulikuwa ni usiku, ilikuwa ni usiku Rajab wa mwezi gani? Wakanati lailatu Jumaa, na siku yenyewe ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Umeona mtu maalumu na mambo yake yanakuwa nayo ni maalumu, si kwamba Mtume swalla salama ametengenezwa holela, ameumbwa holela. Hapa hili darasa ni kubwa sana, hata tukilisoma kwenye maulidi mbili tatu tukalirudia ili kusoma kipengele pa kipengele atumalizi. Kwa hiyo ilikuwa usiku wa Ijumaa.
Na ndiyo maana Waislamu tunaambiwa kila unapofika usiku wa Ijumaa tuzidishe nini?
Salatu ala
Tuzidishe salatu ala nabii Muhammad, kwa sababu huyo mtume mwenyewe huo usiku wenyewe huo. Sheikh Ismail hapa alinivuruga akasema kuna vitu vingine huwa havitajwi, vinakuwa viko ndani, ni hivyo, ndo kanuni ya Qur'an. Mtume mwenyewe anasema kwamba ile siku imekuwa bora kwa sababu fihi khuliqa Adam, lakini hakutajwa. Lakini na siku hiyo hiyo na ndiyo khuliqa nabiyina Muhammad, siku hiyo hiyo. Na ndiyo maana akthiru salata alayya lailata juma, zidisheni kunitakia rehema mimi usiku wa Ijumaa, kwa sababu huo usiku ndio mbegu zangu za kuumbwa mimi zilifanyaje? Zilikutana siku hiyo. Jamani, naeleweka sieleweki?
Naeleweka vizuri.
Ilikuwa ni mwezi gani? Mwezi wa Rajab. Mtume sasa amekwenda Israi mwezi gani? Anakwenda Israi mwezi wa Rajab. Kapewa swala ndani ya mwezi wa Rajab. Ndiyo maana tunaelekea Al-Kaaba alikozaliwa Mtume Muhammad sasa, kwa sababu mtume mwenyewe mimba Rajabu, swala yenyewe imeteremshwa mwezi wa Rajabu, na tunaelekea kibla cha mtu ambaye mimba yake iliingia mwezi wa Rajabu.
Sallu ala rasulillah.
Subhanalladhi asra, hatuendi huko. Sasa huo usiku amara Allah, Mwenyezi Mungu alitoa amri ya lazima. Amara Allah Ta'ala tilka laila, alitoa amri usiku ule, khazina aljinani, aliyepewa amri hiyo ni nani? Ni yule malaika mkuu kabisa, mlinzi wa pepo zote. Anaamrishwa ayaftaha alfirdausa, aifungue pepo ya, lakini sio pepo ya Firdaus, azifungue pepo zote ziwe wazi. Mtume salama mbegu zake zinaenda kukutana ya baba na mama, pepo zinafanyaje? Zinafunguliwa. Kwa nini pepo zinafunguliwa? Ili mahuru laini wapige vigelegele kule.
Sallu ala rasulillah.
Harusi inafanyika. Ndiyo wanudi ya fi samawati wal ardi, jambo linafanyika ardhini, vigelegele wapi?
Ya salam.
Sallallahu ala Muhammad.
Na au ilikuwa maana gani? Shikamani ilikuwa na maana gani? Wanada munadi. Sasa ndio ile wanudia fi samawati, ndio hii sasa. Mwenye kulingania sasa kaambiwa bana, hebu tangaza, toa tangazo. Sasa tangazo lenyewe hilo munadi wenyewe ulikuwa unasemaje? Jamani, tuko pamoja? Munadi unasemaje? Wanada munadi fi samawati wal ardi, ndio wanudia fi samawati wal ardi lihamliha. Sasa huo mnada unasemaje? Ala, tangazo, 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 sikilizeni viumbe wote nyie. Inna nura makhzun, hakika nuru maalumu iliyokuwa imehifadhiwa, nuru iliyokuwa imewekwa hazina. Si ndio neno hazina hilo? Makhzun si ndio hazina eh? Hii nuru Mwenyezi Mungu alikuwa ameitayarisha. Alladhi, nuru ambayo yakunu minhu nabii, nuru ambayo itabeba nuru hiyo mbegu za kuumbwa nani? Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Zile mbegu hazikutoka kama za kwangu na za kwako.
Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in yakhruju min baini sulbi wa, yanatoka ovyo ovyo tu. Sisi yale yalitoka maalumu, ikiwa ni package. Mbegu za baba yake na mama yake zilikuwa zimewekwa katika package ya nuru. Nuru ambayo atakuwa ndani yake mtume. Tena anapewa cheo, atakuwa na sifa duniani kuwa ni nani? Alhadi. Hajaumbwa wakati huo, lakini kaisha kuwa na cheo. Fi hadhi laila, ni tangazo hilo. Jamani, hiyo nuru hiyo leo usiku, leo mambo, leo mambo. Au sio? Sio tangazo tunasema. Fi hadhi laila, jamani,
Harusi.
harusi leo. Wale walioana wanakamilisha ndoa.
Sallallahu
Sheikh Mamba anasema itakuwa mitantari. Sasa utatafsiri mitantari ndio lugha ya watu wazima. Sheikh Islam ndio tunakwenda taratibu. Sisi wanafunzi kwa ujiti. Jamani, tuko pamoja. Usiku wa leo yastakiru fi batni ummihi. Usiku wa leo ndio itaingia kwenye kizazi cha mama yake. Kwa ina maana Mungu alikuwa anatuambia ndio nini? Si ndio mitantari hiyo sasa? Si ndio hiyo? Fi hadhihi laila, lailatu Jumaa, fi shahri Rajab. Leo yastaqiru fi batni ummihi. Leo sasa ndio inaingia rasmi kwenye tumbo la nani? La mama yake. Alladhi fihi, nuru ambayo ndani yake yatimu khulqu. Sema khulqu ni tabia, khalquhu umbile, vyote viwili, kwa sababu Mtume sallallahu alikuwa akmala nasi khalqan wa khuluqan. Mtume kaumbwa na vitu vyote viwili. Na ukitaka kuna kitabu kinaitwa Tarikh Uislami kinaeleza Mtume sallallahu alizaliwa akiwa na tabia nne, anatoka nazo tabia nne: alhilmu, alkaram, ili darasa jingine. Yatimu khalquhu, ambayo hiyo nuru katika tumbo la mama yake ndio itatumiwa. Wa yakhruju ila nasi, lakini siku ya kuzaliwa atazaliwa kutoka kwa watu akiwa na sifa nyingine, akiwa ni bashiran wa nadhira. Inna arsalnaka shahidan bashiran. Sasa hapa nitaka tujifunze kwanza, usiku wa kuingia mimba ya Mtume sasa ulikuwa unajulikana, mwezi unajulikana, lakini pia viumbe walijua. Yaani kama vile mmeozesha maharusi afu mnakaa nje mnasubiri kuona atavunja huko havunji.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa teremka pale chini kidogo, teremka chini kidogo, kuna kanyota pale. Na umeona kwenye kanyota? Sheikh Adamu anasema kwamba
Anasema yaumul mitantari.
Ni yaum mitantari, mtajua wenyewe mashehe. Siku hiyo hiyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam mimba yake ilizaliwa, ilibebwa, mimba yake ilibebwa, anasema fa asbahti yawma idhin, siku hiyo hiyo ambayo mimba imebebwa, asubuhi yake asnamu dunia, masanamu yote ya duniani mankusa, yalikuwa ni yenye kujinamia. Wakanat Quraishu, na Makuraishi wakati mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inabebwa, sio anazaliwa, wakati mimba inabebwa, Makuraishi walikuwa fi jadabi shadidi, katika ukame mkubwa sana, njaa sana, watu wanapata tatizo, hawana chakula. Lakini sio hivyo tu, wadhiqi adhim, walikuwa na dhiki sana.
Wamesongwa na vitu vingi sana. Lakini mimba ilipobebwa tu, fa akhbarat al-ardu, ardhi ikaanza kumea mazao ya aina mbalimbali. Ndio ile wakusiyatil ardhi baada tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusia. Yani mimba ya mtume inaingia, ardhi inapata habari kwamba hapa duniani hapa kuna jamaa anatengenezwa. Ardhi yenyewe inaanza kujitengeneza kutoa mazao ili jamii mtume atakayozaliwa ikute hawana nini? Hawana shida.
Swalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi. Jamani, nimeeleweka? Wa hamatil ashjar, na miti ikaanza kuzaa matunda. Ndio ile wa adna shajaru liljani janahu. Hajazaliwa, hiyo ni mimba imefanyaje? Imebebwa. Yaani Bi Amina alipobeba ile mimba ardhini, ardhi kukanyagwa, ardhi najua jamaa kabebwa huyu, lazima tuwe safi, na miti inaanza kuchanua tena. Waatahum arifdu min kulli janib, misafara ya biashara, misafara kutoka sehemu mbalimbali ikaanza kuingia Maka. Ndio ile dua Nabiullah Ibrahim, warzukuhum minathamarati, ile dua ile, misafara ikaanza kuingia min kulli janib. Fasumiyat tilka sana, ukafanyaje? Ukaitwa ule mwaka allati humila fiha, si ndio tunazungumza hapo, ambao mtume amebebwa nini? Ambao mtume amebebwa nini? Mimba. Hiyo tunaposikia wakusi hatu au baada tujadibia ni mimba, sio kuzaliwa. Sasa kuzaliwa kulikuwaje? Kwa hiyo Makuraishi wakaona ardhi inaanza kutoa mazao yote, miti inatoa matunda, wanyama wanatononoka, wanakuwa wazuri. Wao wakaamua kuuita ule mwaka allati humila fiha bi rasulillah, wakaita sanatu, wakauita sanata al-fathi wal ibtihaj. Ndio mwaka wa nini? Mwaka wa ufunguzi wa neema na furaha zisizokuwa na kifani.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo tunaposoma maulidi, mtasema maulidi ni haramu nyingi zimo humo shirki. Mwambie twende kwenye vitabu vingine vitatueleza yaliyomo humo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.